Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, nimerudi tena, lazima tufundishane. Je, hapa kwa TikTok umeshaiona wanawake Masai wanatukana watu? Hapo kwa TikTok umeshaona wanawake Masai wanatukana watu? Nani umeshaona mwanamke Masai anatukana watu hapo kwa TikTok? Nionyeshe moja. Mwanamke Masai umeshaona hapa akitukana watu kwa TikTok? Mkale umeshaona. Mkale siwezi mtetea. Wakale wako wengi hapa TikTok wanatukana watu, Wakale nimeona. Lakini wako wengi sana kama Wajaka na Kikuyu, lakini wako. Hiyo siwezi watetea, Wakale wako. Lakini mimi nauliza, je, Masai umeshaona akitetea akitukana mtu hapa? Hiyo ndio swali nauliza. Nani nimeshaona mwanamke Masai akitukana mtu hapa kwa TikTok? Ah, kabila ingine wako. Kikuyu ni worst kutukana watu hapa, wanawake. Nafuatwa na Wajaluo, nafuatwa na Waluhya, nafuatwa na Wakamba, nafuatwa na Waswahili, nafuatwa na Waria, nafuatwa na Wameru, wote wako. Mwanamke ambao hatukani watu hapa sana, sijawahi ona akitukana watu hapa kwa TikTok ni Masai. Mtu ameshaona Masai akitukana watu kwa TikTok, nitoleeni. Masai akitukana watu kwa TikTok, mwanamke, nitoleeni. So hao ndo wife material unasikianga, hao ndo wife material. Na kitu ujue, mwanamke mzuri, mtu akitaka kuoa, oa mwanamke metairi, oa mwanamke ambayo ametairiwa, oa mwanamke ambao umekatwa kilembe. Mwanamke mkatwa kilembe achit, hana nyege ya kuchit. Hao mwanamke amekatwa kilembe, simple like that. Mwanamke ambao umetairi. Serikali ya Kenya najua wanapinga, lakini kuna mamila wanakubali wanawake wao watairi. So oa mwanamke ambao umetairi, mwanamke mzuri sana. Lakini hiyo si topic yetu. Topic yetu leo ilikuwa wewe umeshaona mwanamke gani Masai anatukana wanaume hapa kwa TikTok? Mwanamke Masai anatukana watu kwa TikTok. Umeona wewe? Hmm? Umeona mwanamke Masai anatukana watu kwa TikTok? Sijawahi ona mwanamke Masai anatukana watu kwa TikTok. Na ninyi ndio mmeleta hiyo challenge kwenu. Onyesheni mwanamke Masai anatukana watu hapo kwa TikTok. Nionyesheni hata moja. Sijawahi ona.